An Tamim ad-Dari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ad-dinu an-nasiha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema dini ni nasaha. Qulna thalathan, alisema mara tatu, dini ni nasaha, dini ni nasaha, dini ni nasaha. Qulna, masahaba wakasema, liman ya Rasulullah, ni nasaha ya nani? Qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa lia'immati almuslimina wa ammatihim. Dini ni nasaha ya Mwenyezi Mungu na kitabu chake na mtume wake, wali a'immati almuslimina, na viongozi na maimamu wa Waislamu, wa ammatihim, na wote kwa jumla yao. Yani sisi Waislamu tunatakiwa tunasihiane na tupeane nasaha, wala haimaanishi ukimnasihi mtu kwamba wewe ni bora kuliko yeye, lakini sote ni wapungufu na sote tunatakiwa tupeane nasaha, tukumbushane na kueleana. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثر ما يدخل الجنة تقوى الله وحسن الخلق. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aktharu ma yudkhilu aljanna, mambo mengi au kitu ambacho kinaingiza peponi zaidi, kitu ambacho kinaingiza peponi zaidi ni taqwa Allah, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu, wa husnul khuluqi, na tabia njema. Ukiwa unataka kujua kitu ambacho kinamuingiza kwa upesi au sana sana kinamuingiza mtu peponi, basi ujue ni kumwogopa Mwenyezi Mungu na husnul khuluqi, na tabia njema. Wa anhu radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innakum la tas'una an-nasa bi amwalikum walakin liyas'ahum minkum bastul wajhi wa husnul khuluq. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innakum la tas'una an-nasa bi amwalikum, nyinyi hamtowatosheleza watu kwa mali yenu, hamwezi kuwatosha watu kwa mali yenu. Huwezi ukawagawanyia watu mali wakupende ama waridhike na wewe, huwezi ukawatosha watu kwa mali. Walakin, lakini asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, liyasahum minkum, iwatoshe wao, bastul wajhi, ukundufu wa uso, furaha ya uso, wa husnul khuluqi, na tabia njema. Ikiwa huwezi kuwatosha watu kwa mali yako, basi waweza ukawatosha watu kwa tabia zako na uzuri wa kuzungumza na wao, kucheka na wao, kutabasamu na wao, hiyo iwatoshe kwa watu. Wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almu'minu mir'atu akhihi. Almu'min, sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mu'min ni kioo cha ndugu yake mu'min. Yani Muislamu ni kioo cha ndugu yake Muislamu. Manake watakiwa umuige ndugu yako Muislamu, na wewe kama una mapungufu watakiwa umwangalie mwenzako, mbona fulani amenishinda, mbona fulani anasoma Qur'ani kuliko mimi, mbona fulani anaswali sala ya jamaa kuliko mimi, mbona fulani anahudhuria sala ya jamaa mapema kuliko mimi, mbona fulani anaswali alfajiri mimi siswali. Watakiwa umuige ndugu yako Muislamu, na ndio awe ni kioo chake, sio kumuiga mtu asokuwa Muislamu ama mtu fasik ama mtu asokuwa na akhlaq. Wewe wamuiga kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni maarufu, kwa sababu yeye ni mchezaji boli, kwa sababu yeye ni tajiri, kwa sababu yeye la. Takiwa umuige ndugu yako Muislamu kwa sababu ya Uislamu wake na tabia zake. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المؤمن الذي يخالط الناس. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yule mu'min ambaye anatangamana na watu, wayasbiru ala adhahum, na akawa ni mwenye kusubiri juu ya maudhi yao, khairun, ni bora, Min alladhi la yukhalitu nnas, kuliko yule ambaye hatangamani na watu, wala yasbiru ala adhahum, wala hasubiri juu ya maudhi yao. Yani yule mumin ambaye anatangamana na watu kwenye kazi zao, kwenye misikiti yao, kwenye masoko yao, kwenye mabaraza yao, kisha akiudhiwa pia akasubiri, huyu ni bora kuliko Muislamu ambaye amejitenga na watu. Nini hataki kuudhiwa na watu? Yeye hata msikitini haji, hata kwenye mabaraza, kwenye majalisi ya watu haendi, kwa sababu anaogopa kuudhiwa na watu, na akiudhiwa hatosubiri, atakusana na watu. La, huyo sio bora. Kujitenga na itizal na watu sio bora. Tangamana na watu, kaa na watu, na wakikuudhi pia usubiri, wapata thawabu juu yake. Wa an Ibn Mas'ud radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma kama hasanta khalqi fahassin khuluqi. Hii ni dua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba, na sana sana alikuwa kila akijiangalia kwa kioo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaomba dua hii, sema Allahumma kama hasanta khalqi fahassin khuluqi, ya Rabbi, kama ulivyofanya vizuri kuniumba, basi ufanye nzuri pia tabia zangu. Hakuna kasoro. Hakuna mtu akajiangalia kwenye kioo akaona mimi bwana nina sura mbaya. La, kila mmoja ajiona hapo niko sawa, hapo nikisema kidogo tu hapa, lakini huwezi ukasema mimi nina sura mbaya, la, sababu tabarakallahu ahsanul khaliqin, Mwenyezi Mungu amekuumba kwa sura nzuri, hajakupa sura ya wanyama, hajakupa sura mbovu, amekupa sura nzuri, ile ile yako ni mzuri. Mtume alikuwa akiomba, ya Rabbi, kama ulivyofanya uzuri umbile langu, basi nakuomba tabia yangu pia iwe mzuri, na tabia mzuri ndiyo muhimu zaidi kuliko sura nzuri. Kun ibn man shita waktasib adaba, kuwa mtoto wa unayemtaka, kuwa mtoto wa yoyote, lakini bora uwe na adabu nzuri, uwe na adabu njema, ndio itakufaa. Au si mtoto fulani, huyu ni kabila fulani, huyu ni maskini, yote hiyo haitokufaa. Kinachokufaa ni tabia njema. Tukiingia katika babu dhikr, tukizipita hizi ahadith kwa haraka haraka kwa sababu ya kufaidika na pia kuhitimisha kitabu chetu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, babu dhikri wa dua, mlango wa kueleza dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu na dua. Na hizi ni vitu viwili muhimu sana, na utakuta hapa katika hadithi ambazo tutakuja kueleza fadla ya kumtaja Mwenyezi Mungu na fadla ya dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia lau ingekuwa kuna kitu yaweza ikaregesha ile kadari ya Mwenyezi Mungu basi ni dua. Mwenyezi Mungu aweza akakupangia kitu na ile kitu haiwezi kuregeshwa, lakini kwa ile dua yako Mwenyezi Mungu akakufanyia takhfifu, Mwenyezi Mungu akakusahilishia, Mwenyezi Mungu akakutolea njia ya kupambana na kile kitu, Mwenyezi Mungu akakutolea sababu ya kukutoa katika shida kwa sababu ya ile dua yako. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu Allahu ta'ala ana ma'a 'abdi ma dhakarani wa taharrakat bi shafata. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaqulu Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu, ana ma'a 'abdi, mimi niko pamoja na mja wangu, ma dhakarani, maadamu ananitaja, wataharakat bi shafata, na ikatingisika mdomo wake kwa ajili yangu. Ile mdomo wako wazungumza na kumtaja Mwenyezi Mungu, basi wewe uko katika maia ya Mwenyezi Mungu, uko pamoja na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe. Wa an Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma amila ibnu Adam amalan anja lahu min adhabi llahi min dhikrillah. Sema Muadh bin Jabal toka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma amila ibnu Adam, hakufanya mwanadamu amalan, amali, Anja lahu, yenye kumuokoa zaidi. Mwanadamu hakuweza kufanya amali yenye kumuokoa zaidi min adhabillah, na adhabu ya Mwenyezi Mungu, min dhikrillah, kuliko kumtaja Mwenyezi Mungu. Hakuna amali ambayo itamuokoa mtu zaidi na adhabu ya Mwenyezi Mungu kama kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule mwanadamu akimwambia tu Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, utanichoma na mimi nilikuwa nikikutaja. Ya Rabbi, utachoma ulimi ambao ulikuwa ukikutaja. Ya Rabbi, utaniingiza mkono ambao ulikuwa nikikusujudia, nikitegemea katika kukusujudia. Masikio ambayo nilikuwa nikisikizia maneno yako na utajo wako. Mwenyezi Mungu atamwambia basi siwezi kumwadhibu. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما جلس قوم مجلسا يذكرون الله فيه إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله في من عنده. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma jalasa qaumun, hawakukaa watu kikao, yadhkuruna Allah, wakawa wanamtaja Mwenyezi Mungu, fihi illa hafathumul malaika, isipokuwa malaika wanawazunguka wale watu, wa ghashiyatuhumur rahma, na itawafinika rehma, wa dhakarahumullahu fi man inda, na Mwenyezi Mungu huwataja wale watu wa wale walioko mbele yake, mbele ya malaika, kama vile wao wanavyomtaja Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu huwataja. Wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma qa'ada qaumun maq'adan lam yadhkuru Allah fihi wa lam yusallu ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam illa kana alayhim hasratan yawm al-qiyamah. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakukaa watu kikao kisha lam yadhkuru Allah fi, hawakumtaja Mwenyezi Mungu. Watu wamekaa kikao, katika kile kikao hawakumtaja Mwenyezi Mungu, walam yusallu ala nabi, wala hawakumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ila kile kikao itakuwa ni majuto kwao siku ya Kiyama. Watajuti ile masaa ambayo imewapita na wao hawakumtaja ndani yake Mwenyezi Mungu. Wa Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah 10 marratin kana kaman a'taqa arba'ata anfusin min waladi Ismail. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ama man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah peke yake 10 marati, mara 10, kana atakuwa kaman a'taqa arba'ata anfusin min waladi Ismail, atakuwa ni kama yule alomwacha huri watu ama watoto wanne katika watoto wa Ismail. Kumwacha mtumwa huri kwamba wewe ukimwacha mtumwa huri, Mwenyezi Mungu anakuepusha na moto wa Jahannam kiungo kwa kiungo. Ni kama umemtoa huri mwili wake mzima, na wewe Mwenyezi Mungu atakuweka mbali mwili wako mzima na moto wa Jahannam. Sasa ni huu ni mmoja tu, wa pili na watatu, wa nne, yaani mara nne wewe waepushwa mbali na moto wa Jahannam. Tena si mtu wa kawaida, ni mtoto wa Ismail. Kwa nini kutajwa? Kwa sababu Waarabu walikuwa wanasema hawa hawakuwahi kuingia katika utumwa, hawakufanywa watumwa hawa, kwa sababu ni watu walikuwa ni ashrafu, walikuwa ni watu watukufu na wanaheshimiwa, na utumi ulikuwa katika kizazi chao. Kwa hiyo hawakuwahi kuingia katika utumwa. Sasa wewe ukimwacha mtumwa huri ni kama uliomiliki mtu katika kizazi hicho, alafu ukamwacha huri. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man qala subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marratin huttat anhu khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahr. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kusema subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi Wa bihamdi, utakatifu ni wa Mwenyezi Mungu na himdi ni yake yeye. Mi'ata mara, akasema mara 100, basi huttat anhu khataya, itabomoshwa makosa yake. Wa in kanat mithla zabad al-bahr, hata kama ni nyingi kama mapofu ya bahari, madhambi yake ni mingi kama mapofu ya bahari, basi Mwenyezi Mungu atafuta yote kwa kusema tu subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi. Kwa mara utasema mara 100 ama hata zaidi, basi madhambi yako madogo madogo, na haya ni madhambi ambayo hayana haki ya mtu ndani. Usiseme nitaenda kuiba pesa za mtu alafu kisha niseme subhanallah bihamdi na Mwenyezi Mungu atanisamehe, ama nitaenda kuzini alafu niseme subhanallah. La, hizo ni haki za wanadamu. Kama ni kuiba, regesha pesa ya watu, ama nenda ukamwombe msamaha akusamehe, hapo utasamehewa. Lakini bila hivyo kuna madhambi haziwezi kusamehewa, ina haki ya mtu ndani yake au ina haki ya Mwenyezi Mungu ndani yake. Uweze ukashirikisha kisha useme nitasema subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi. La, hizo haziingii. وعن جويرية بنت الحارث رضي الله عنهما قالت قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Huyu Juwairia asema ameniambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad qultu ba'daki arba'a kalimatin, nimesema baada yako vilma vinne. Law wuzinat bima qulti, lau ingepimwa ingelinganishwa na kile ulichosema wewe, alyawm, leo mzima, la wazanathunna, ingelingana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia huyo mke wake, alikuwa amekaa na mtaja Mwenyezi Mungu, akamwambia mimi nimesema vilma vinne tu, lau ingelinganishwa hizo vilma vinne nilivyosema mimi na hiyo dhikri yako uliotaja siku mzima, basi hizo nne zangu zingeshinda. Vilma gani? Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الباقيات الصالحات لا إله إلا الله وسبحان الله والله أكبر والحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ile albaqiyatu salihat ambayo Mwenyezi Mungu ametaja katika Qur'ani, walbaqiyatu salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa amala. Baqiyatu salihat, mema yalobakia ambayo mtu anatakiwa ayafanye, asema ni hizi vilma, ni kusema la ilaha illa Allah, ama kusema subhanallah, ama kusema Allahu akbar, ama alhamdulillah, wala hawla wala quwwata illa billah. Hizo ndio zinajulikana kwa albaqiyatu as-salihat. وعن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب الكلام إلى الله أربع. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema maneno yenye kupendeza kwa Mwenyezi Mungu zaidi ni maneno manne, ni vilma vinne vyenye kupendeza kwa Mwenyezi Mungu zaidi. La yadhurruka bi ayyihinna badat, haikudhuru utaanza na gani, si lazima utaanza na gani, lakini bora iwe ni hizi vinne: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Hii ndio vilma vyenye kupendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Sio lazima uanze hivi hivi, waweza kuanza na la ilaha illa Allah, waweza kuanza na Allahu akbar, waweza kuanza na alhamdulillah na subhanallah, bora tu ziwe hizi zinne. Wa Nabii Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Abdullah ibn Qais ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna la hawla wala quwwata illa billah.
Imekuwa ndefu. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Abu Musa al-Ash'ari, anamwambia sikujulishi, ala adulluka ala kanzin min kunuzi aljanna, je, sikujulishi mali yaliyohifadhiwa? Kanzi. Kanzi ni mali yenye thamani katika mali ya pepo, ni kusema la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah. Kila unaposema wamezewa mti watende katika pepo. Kwa hiyo ni fadhila kubwa sana. Ukisema mara 100 tu kwa siku una mitende 100, kesho una mitende 100, kesho kutwa una mitende 100. Hesabu kila mwezi wewe kwa siku una mtende 100, kwa mwezi itakuwa mitende 3000. Kwa mwaka utakuwa na mitende mingapi? Utakuwa na shamba ya eka ngapi? Zote hizo ni zako. Mwingine alimuuliza Habib Saleh, akamwambia basi tutakuwa na mitende mingi sana huko peponi, tutakuwa na miti mingi sana. Akamwambia ndio, lakini ujue pia kuna mitaimbo ya kuharibu ile miti. Wewe umemaliza miti mingi, kisha jioni uenda kumwasi Mwenyezi Mungu, ile miti yote inafutwa, ile miti inakufa, haijapata maji, haijapigwa dawa, itakufa miti yote. Kwa hiyo miti utameza, lakini pia uhifadhi, unyunyize maji, uhifadhi mti wako vizuri, usimuasi Mwenyezi Mungu, usifanye mukhalafa, usiharibu mambo. Ndio Mwenyezi Mungu pia atakuwekea thawabu hizo. Inshallah hizi hadithi chache zilizobakia tutamaliza katika hizi siku za wiki inshallah, tukipata nafasi tutakoma hapa kwa sababu ya kuendelea na darasa pili. Kitu ambacho kinaingiza peponi zaidi ni taqwa Allah, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu, wa husnul khuluqi, na tabia njema. Ukiwa unataka kujua kitu ambacho kinamuingiza kwa upesi au sana sana kinamuingiza mtu peponi, basi ujue ni kumwogopa Mwenyezi Mungu na husnul khuluqi, na tabia njema. Wa anhu radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innakum la tas'una an-nasa bi amwalikum walakin liyas'ahum minkum bastul wajhi wa husnul khuluq. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innakum la tas'una an-nasa bi amwalikum, nyinyi hamtowatosheleza watu kwa mali yenu, hamwezi kuwatosha watu kwa mali yenu. Huwezi ukawagawanyia watu mali wakupende ama waridhike na wewe, huwezi ukawatosha watu kwa mali. Walakin, lakini asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, liyasahum minkum, iwatoshe wao, bastul wajhi, ukundufu wa uso, furaha ya uso, wa husnul khuluqi, na tabia njema. Ikiwa huwezi kuwatosha watu kwa mali yako, basi waweza ukawatosha watu kwa tabia zako na uzuri wa kuzungumza na wao, kucheka na wao, kutabasamu na wao, hiyo iwatoshe kwa watu. Wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almu'minu mir'atu akhihi. Almu'min, sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mu'min ni kioo cha ndugu yake mu'min. Yani Muislamu ni kioo cha ndugu yake Muislamu. Manake watakiwa umuige ndugu yako Muislamu, na wewe kama una mapungufu watakiwa umwangalie mwenzako, mbona fulani amenishinda, mbona fulani anasoma Qur'ani kuliko mimi, mbona fulani anaswali sala ya jamaa kuliko mimi, mbona fulani anahudhuria sala ya jamaa mapema kuliko mimi, mbona fulani anaswali alfajiri mimi siswali. Watakiwa umuige ndugu yako Muislamu, na ndiyo awe ni kioo chake, sio kumuiga mtu asokuwa Muislamu ama mtu fasik ama mtu asokuwa na akhlaq. Wewe wamuiga kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni maarufu, kwa sababu yeye ni mchezaji boli, kwa sababu yeye ni tajiri, kwa sababu yeye la. Takiwa umuige Ndugu yako Muislamu kwa sababu ya Uislamu wake na tabia zake. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المؤمن الذي يخالط الناس. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yule mu'min ambaye anatangamana na watu, wayasbiru ala adhahum, na akawa ni mwenye kusubiri juu ya maudhi yao, khairun, ni bora, min alladhi la yukhalitu nnas, kuliko yule ambaye hatangamani na watu, wala yasbiru ala adhahum, wala hasubiri juu ya maudhi yao. Yani yule mu'min ambaye anatangamana na watu kwenye kazi zao, kwenye misikiti yao, kwenye masoko yao, kwenye mabaraza yao, kisha akiudhiwa pia akasubiri, huyu ni bora kuliko Muislamu ambaye amejitenga na watu. Nini hataki kuudhiwa na watu? Yeye hata msikitini haji, hata kwenye mabaraza, kwenye majalisi ya watu haendi, kwa sababu anaogopa kuudhiwa na watu, na akiudhiwa hatosubiri, atakusana na watu. La, huyo sio bora. Kujitenga na itizali na watu sio bora. Tangamana na watu, kaa na watu, na wakikuudhi pia usubiri, wapata thawabu juu yake. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، أسيما متومي صلى الله عليه وسلم اللهم كما حسنت خلقي فحسن خلقي. Hii ni dua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba, na sana sana alikuwa kila akijiangalia kwa kioo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaomba dua hii, sema Allahumma kama hasanta khalqi fahassin khuluqi, ya Rabbi, kama ulivyofanya vizuri kuniumba basi ufanye nzuri pia tabia zangu. Huna kasoro. Hakuna mtu akajiangalia kwenye kioo akaona mimi bwana nina sura mbaya. La, kila mmoja ajiona hapa niko sawa, hapo nikisema kidogo tu hapa, lakini huwezi ukasema mimi nina sura mbaya, la, sababu tabarakallahu ahsanul khaliqin, Mwenyezi Mungu amekuumba kwa sura nzuri, hajakupa sura ya wanyama, hajakupa sura mbovu, amekupa sura nzuri, ile ile yako ni mzuri. Mtume alikuwa akiomba, ya Rabbi, kama ulivyofanya uzuri umbile langu, basi nakuomba tabia yangu pia iwe nzuri, na tabia nzuri ndiyo muhimu zaidi kuliko sura nzuri. Kun ibni man shita waktasib adaba, kuwa mtoto wa unayemtaka, kuwa mtoto wa yoyote, lakini bora uwe na adabu nzuri, uwe na adabu njema ndio itakufaa. Au si mtoto wa fulani, huyu ni kabila fulani, huyu ni maskini, yote hiyo haitokufaa. Kinachokufaa ni tabia njema.